Ya kandanda Tanzania Bara. Hassan Bumbuli yeye ni mkuu wa habari na mawasiliano wa timu hiyo, anatueleza mambo yalivyo baada ya ushindi wa jana.
Kama kawaida, baada tu ya mchezo wa jana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi na tumesonga mbele hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni focus yetu kwenye hiyo michezo inayokuja mbele yetu. Vijana wako mapumziko mpaka siku ya kesho Jumatano wataanza mazoezi na tutapata programu ya mwalimu kuelekea mechi zinazokuja. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru, tunawashukuru sana wananchi wanayanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakitoa support kuelekea kwenye mechi zetu na kuhanikiza ushindi ambao umekuwa unapatikana. Na sasa jukumu lililoko mbele yetu ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba. Kwa hiyo tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba pia tunapata matokeo kwenye mchezo huo na tunaongeza gap la alama kufikia pointi 13, kwa maana sasa hivi tupo kileleni tukiwa na pointi 10 kibindoni, na hata kama mechi zitakuwa sawa sawa.
Kwa maana hiyo, kesho kutwa Jumatano ni mawindo rasmi dhidi ya mnyama.
Hapana, timu inarejea kambini. Hii ni timu ya mpira. Kwa kuwa tuna mechi na Simba ndio inayofuata ya kimashindano, maana yake tutakuwa tuna mawindo ni kuelekea kwenye mechi zinazofuatia ikiwemo hiyo ya Simba. Lakini zaidi tukipata program tutajua kwamba katika kipindi hiki labda tunaweza tukawa na mchezo wa kirafiki, tutatangaza kwamba ni mchezo wa kirafiki utachezwa wapi, kama ni Benjamin Mkapa au kama ni Azam Complex Chamazi au utacheza mchezo wa ndani kule Avic Town. Yote kwa yote tutayaweka sawa, lakini pia nitumie nafasi hii kuambia wananchi kwamba pamoja na mambo mengine yote tunafahamu.